Baba mmoja alienda kuiba na mtoto wake. Akamwambia mwanangu, angalia angalia watu hapo wasituone. Katoto kasema sawa baba, nenda. Baba kawa anaingia kwenda kuiba, katoto kakakumbuka mafundisho ya Sunday kwamba jicho la Bwana linatutazama masaa 24. Akasema, kwa hiyo tayari. Akamwambia baba, tayari. Baba akasema, akakimbia mara moja, hawezi hata kuuliza nani na nini bana. Twende twende. Wako njiani, anasema kwa hiyo ulisema alisimamia upande gani? Akasema wapi? Kwenye mti. Akasema juu. Juu wapi? Akasema mwalimu wa Sunday alisema Mungu anatuangalia masaa 24. Kwa hiyo ulipoingia tu hivi nikakumbuka amekuona. Ndio maana akasema twende tayari. Akasema unaona sasa. Yaani Mungu akasema ametuona. Sasa wewe unafanya dhambi, huwezi kunyosha maelezo ya toba, unatafuta visingizio. Ina maana hata yule hujamuona. Haya, tuseme Mungu alikuwa busy na watu wengine. Shetani je? Ina maana huyo hatoshi kuwa shahidi kwamba ulifanya, kwamba uliiba, kwamba ulitukana, ulipiga. Ina maana hata shetani hakuwepo. Haya, tuseme shetani naye alikuwa busy. Wewe mwenyewe hukuwepo kwenye eneo la tukio. Si wewe ndio ulikuwa unafanya, unatafuta ushahidi gani wakati wewe ndio shahidi wa kwanza? Lakini yote haya ni kwa sababu huyu kiumbe anaamini kwamba yeye hakosei, hata kikosea amekoseshwa. Ndio maana namshangaa mume wako hana toba, mke wako hana toba kabisa, kama mama hata kakikosea. Huyu ndio kiumbe. Kosa la pili, mapungufu ya pili. Huyu kiumbe anaamini kwamba yeye yupo duniani ili wamhudumie. Yeye kuhudumia wengine akipata nafasi. Yeye yupo ili wamhudumie. Lakini yeye kutoa huduma, barikiwe mama. Yeye kutoa huduma ni akipata nafasi. Ndio maana umewahi kuona kwenye ndoa zetu, nafikiri kwa nini mambo yanatusumbua? Kwa sababu tunaoana wote wataka huduma. Amen. Amen. Mchungaji. Hai. Kuna mahali anaenda kufanya huduma. Asije akachelewa, kuna mtu anataka huduma kule. Anataka kuhudumiwa. Kwa hiyo kuna watu ambao yani mwanadamu anajiona kabisa yeye ni kiumbe ambaye yupo duniani ili kufanya nini? Kuhudumiwa. Anakaa mkao wa kutaka huduma. Ndio maana nimekwambia kwenye ndoa, unajua kwa nini tunasumbuana? Kwa sababu kijana kinachomsukuma kuoa apate mtu wa kumhudumia. Binti na yeye kinachofanya aolewe, na yeye anatafuta mtu kumhudumia. Kwa wataka huduma wanakutana sehemu moja. Kijana anasema nikioa hamna kufua nguo, hamna kupiga deki, hamna kupika, yani kuoa raha raha. Ngoja nitafute bwana, nitakuwa nakuta amenyosha nguo tayari, mimi ni kuvaa, amezifua, amezinyosha, chakula kiko kwenye hotpot, sijui nini, amepiga deki, ametandika kitanda, nikilala na nishushia neti. Yani anafika mahali anajitengeneza yeye kuwa mdoli wa kizungu ambao hautafanya kitu chochote. Kwa ndio maana akienda kwa wakwe wanamwambia utuletee ng'ombe 7, anasema sawa sawa. Utuletee sijui laki ngapi, sawa. Napata chombo cha kunihudumia. Kwa hiyo anamuoa mke, anakaa mkao wa kufanya nini? Kuhudumiwa. Ndio maana mwangalie mwanaume yeyote, maadamu anaitwa mwanaume, akifika nyumbani akiweka tu hivi kakaa, amri zimeanza za kutaka hudumiwe. Utasikia maji, nataka kuoga, peleka maji bafuni. Yaani kama vile yeye ni kibutu, hana mikono, anahitaji msaada. Kama vile hajui bomba liko wapi, hajui maji yanatoka wapi, Hajui bafu liko wapi. Utasikia maji, maji. Wanapeleka maji, anasema unapeleka ya moto ya baridi. Sasa ulitaka ya moto. Wewe na baridi na pasha pasha pasha. Kama vile yeye jiko la gesi alijui, sufuria hazijui. Wanapasha maji wanapeleka kule, anaenda mikono mitupu. Akifika bafuni ndo anaanza kuita sabuni. Wamletee. Wanamletea sabuni, anasema ha, taulo, taulo. Wanamletea taulo, anasema no, alafu na jiwe la kujisugulia. Jiwe, jiwe. Ametoka bafuni, anarudi ndani, amri zinaendelea. Tengenezee juice, juice. Utafikiri Brenda hajui kuwasha, hajui kukata matunda, hajui kinachofanyika. Juice, juice. Wanamletea, nimiminie, nimiminie. Yaani hata kutoa kwenye jagi kupeleka kwenye glass ni kazi. Anataka naye ahudumiwe. Amekunywa ameshiba, hata kutoa vile vikombe apeleke kwenye karo. Utasikia hey mama ana. Yaani aache kupika, aache shughuli, anakuja sasa, yuko anasema toa tayari. Yaani hata kutoa glasi. Yaani yeye anakuwa kama mdoli fulani hivi ambao hauwezi kufanya chochote. Wamama, poleni. Mna kibarua cha kuhudumia haya majamaa. Mna shida. Ndio maana kuna wamama wanakongoroka haraka na zeka. Unamuuliza miaka 30 na kitu, miaka 40. Mbona umezeka? Atashindwaje? Yaani pale nyumbani ni zaidi ya punda. Anahenya pale nyumbani. Yeye mwanaume ni amri tu. Ha? Hawa viumbe. Ndio maana wakati mwingine manesi wanampa masharti mama, wanasema mama, mimba ilipofikia hutakiwi kuinama wala kubeba vitu vizito wala kufanya nini. Mama namwangalia nesi, anasema hivi hivi, wewe nesi wewe unamfahamu Boko Haramu nayeishi naye pale nyumbani? Unafahamu Al-Shababu niliye naye pale nyumbani? Halina huruma katili. Mama anaishi tu in one. Lakini bado anampeleka maji bafuni huyu ambaye hana chochote, hata minyoo hana. Yaani ndio ampeleke maji. Mama ndio wa kubeba mimba na anabeba na sufuria. Anampelekea mtu yuko pale, yaani anahenya. Wanaume, Mungu atusamehe. Jamani, Mungu alisema nitakufanyia msaidizi, sio wa kumwachia kazi. Lakini yote haya ni kwa sababu mwanadamu amejikoki kwamba yeye yupo duniani ili wamhudumie. Ndio maana hutaikuta taraka yoyote duniani imeandikwa hivi: namfukuza mke wangu kwa sababu namfulia nguo havai, napika chakula hali, nikipiga deki hata na nini, nikishusha ndeti anatoa, nikifanya hiki na yani namhudumia apokei huduma yangu. Sasa kuna haja gani kuwa mimi niwe mumewe apewe taraka? Uliwahi kuiona taraka ya namna hiyo? Taraka zote ni hanihudumii, hanipiki, hanifulii, hani. Unajiuliza wewe ni mlemavu? Wewe yani hivyo vyote huna, yani mikono huna, mpaka useme hani hani hani. Kama manako kalijikoki kwamba naolewa napata mwanaume wa kunihudumia. Anakutana sasa na mwanaume wa kuhudumiwa. Ndio wenzake wanasema hongera kwa kuolewa, anasema mungejua niko Segerea. Anasema ningejua kuolewa ndio huku ningesogeza muda kidogo. Sijui niliwahi wapi miaka 22. Tabu. Hawa viumbe, na ndio maana mmefika mahali watu wameapply kama wanavyotaka kuhudumiwa katika mambo ya mwili, hata ya kiroho. Mtu hataki kuomba, hataki kusoma neno, hataki kufanya chochote, anategemea maombi ya wachungaji, mitume na manabii. Ndio anachukua simu akisikia tu, baba, mimi na mikosi, mimi na nini, uniombee. Wewe umeomba mara ngapi? Mmoja akaja akasema, mchungaji, jambo langu ni gumu, linahitaji Uniombee tena, usiombe maombi ya kawaida, ufunge. Ufunge kuanzia siku 3 4 ili Mungu asikie maombi yangu. Yaani mimi nifunge, yeye aendelee kula. Hawa ndio viumbe wanataka vitu vya mkato mkato. Ndio maana nimekwambia siku hizi watu maombi wameacha, mambo ya Mungu wameacha, wanataka shortcut. Ndio maana siku hizi biashara za maji ziko na nguvu kweli kweli, biashara za mafuta, sijui biashara za chumvi, sijui picha za wahubiri zina soko kweli, kwa sababu zimekutana na wavivu. Mtu anaona sasa ya kuomba nachoka, nipe maji ya upako, ili nikitaka kulala najipulizia tu. Nikitaka kwenda safari, mambo ya kusema Yesu unilinde, nakemea pepo, sio inafanyaje? Hey, maji. Yaani hataki kuomba, anataka kuwasha gari, anapuliza tu maji tayari. Ndio baadaye anakagari kaka kanagonga pa, anasema jamani, nimepulizia na maji. Yaani kuna watu mambo ya kiroho kufanya yeye hataki, anataka kuhudumiwa. Na mitume na manabii wameshajua kwamba wewe ni mvivu, kwa hiyo wanatumia uvivu wako kujitajirisha. Ndio unasema nataka nikuone hivi hivi, unaniona hivi hivi, umejipangaje? Si nikuone nije unione, muone sekretari pale, nifanyeje? Kaache hela kuniona mimi tu 200,000. Wala uniombee. Sasa nikuombee hivi hivi, tatizo lako ni kubwa, linahitaji sadaka ya kufungua. Sasa unajiuliza, hili tatizo ambalo linataka ujiunge kifurushi, hili tatizo gani hili? Hivi kama watu wenye fedha ndio wanapaswa kuombewa, masikini mtaenda wapi? Hivi wale akina Bartimayo walioombewa vipofu wakaona, hivi wangepata wapi ya kumpa Yesu ili macho yaone? Wangepata wapi? Kuna watu wengine waliombea mpaka maiti zikafufuka. Maiti zingelipa nini? Imefika mahali yote haya kwa sababu na wewe umekuwa mvivu. Hutaki kuomba, hutaki kusoma neno, kila kitu nataka mkato mkato. Eti ya saa hizi niko na picha ya mhubiri. Wakati mwingine unajua kuna vitu unafanya mpaka shetani anasema na ushetani wangu, ila huyu ameni overtake kabisa. Yaani unatembea na picha ya mhubiri ndio unalinga nayo. Mhubiri mwenyewe anaomba na kufunga. Mhubiri mwenyewe anaamka na usiku kukemea, kuomba. Alafu wewe useme picha yake ikusaidie wewe. Si shetani angemuogopa yeye physically. Mwangalie jirani yako, mwambie acha ushamba, acha kuanza kuomba. Mwambie anza kuomba. Usikae mkao wa kuhudumiwa, mkao wa kila kitu fanyiwe, kila kitu wakuombee, wafanye nini? Ndio maana nyumbani kwenu ibada zimekufa. Hakuna ibada, watu wanalala bila maombi, wakishakula kulala. Unafikiri shetani mjomba wako? Wengine hata wakifanya tu ibada ni tuwe tu akivivuvivu. Tuimbe beti moja. Usinipite Mwokozi. Usinipite Mwokozi. Mwingine wakati mnaimba watatu wamelala. Amebaki yule aliyekuwa ameshika tenzi. Mnalala. Anamaliza, haya basi tuombe. Anaomba, mpaka anasema ameni. Hakuna aliyesema maana wote wamelala usingizi. Ndio anawaamsha. Nimesema ameni, nimesema ameni. Alafu mtarajie humo ndani kusiwe na mizimu, kusiwe na mpepo, vitu vya kutembea kwenye bati, hivi vitu vya nini, mikosi. Kwa maombi hayo mnayoomba mnafikiri shetani shemeji. Amen. Amen. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine na wewe komaa. Acha kukaa mkao wa kutaka kuhudumiwa. Miaka inayokuja sasa, niliwahi kuhubiri miaka 20 iliyopita kwamba jamani, tunawaambia muokoke, mumpe Yesu maisha, muwe waombaji, kwa sababu miaka inayokuja haya maombi mnayoombewa leo mtayalipia. Watu wakasema mzushi anaongea vitu hata havipo. Je, haijafika sasa?